Say happy, happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Timotheo wa kwanza 2:1. Kwa sababu ya muda.
Nasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi Baba Mtakatifu, tunakupa sifa na utukufu jioni ya siku ya leo, tukisema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tangu jana tukaanzisha Baba Sabato hii yako iliyo takatifu, tunaelekea Baba kileleni. Tunaomba Roho wako aliye Mtakatifu akaweza kutuongoza mpaka mwisho. Mahali popote ambapo Mwenyezi Mungu katika mazungumzo na mafunzo tukakukosea, tukakosa roho yako Mwenyezi Mungu, tunakuomba msamaha. Ukaweza kutushukishia Roho wako aliye Mtakatifu pamoja na uwepo wa mwanao Yesu Kristo, ukaweza kutuongoza mpaka hadi tamati, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Ufunuo Yohana 18:1.
Inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine
Inasema, baada ya hayo nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu,
akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Akalia kwa sauti kuu
Huyo malaika akalia kwa sauti kuu akisema,
akisema, umeanguka, umeanguka, Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
umeanguka, umeanguka, Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
Kwa kuwa mataifa wote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu yake,
na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafalme wa nchi wamezini naye,
na na wafalme wa nchi wamezini naye,
na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Ehe.
4.
Mstari wa 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Sasa tekeni masikio, kwa sababu hapo ndipo tunaanzia safari yetu. Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4. Sikiza kwa makini.
inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Inasemaje? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi za Babeli,
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo ya Babeli,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
kwa maana dhambi zake zimefika hadi mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Kumbe Mwenyezi Mungu amekumbuka maovu na dhambi ya Babeli. Malisa, imeisha.
Imeisha.
Kwa hivyo ni kipindi yetu ambayo malaika anasema ya kwamba tokeni kwake enyi watu wa tokeni kwake enyi watu wangu.
Watu wangu.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunafaa kukubaliana ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na watu wake. Na anasema yule ambaye ni mtu wa Mungu akafanye nini? Akaweze kutoka katika Babeli. Yeyote ambaye atakataa kutoka katika huu mji wa Babeli atafanya nini? Atapokea mapiko saba. Hebu nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo.
Inasema 24:24 Mathayo, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Twende. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu
nao watatoa ishara kubwa na za maajabu,
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wapate kuwapoteza Ehe. Imeishia pale.
Imeisha.
Asoma mstari wa 36.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Inasema, walakini habari ya siku ile
Walakini habari ya siku ile ya kuja kwake Yesu Kristo na saa ile hakuna ijuaye,
na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Ila Baba peke yake. Twende.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote.
Na kunywa, Wasitambue, hata gharika ikaja Ikawachukua wote, uachia pale. Kwa hivyo tukitaka kuelewa kipindi chetu, matukio ya mwisho ambayo yatatendeka kabla ya Yesu Kristo kurudi, lazima turudi katika dunia ya kwanza, tuangalie yale matukio ambayo yalitukia. Ni nini kitatuelekeza tukaweze kufika huko? Yeremia 6:16.
Inasemaje?
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari ya mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo.
hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsini mwenu,
Mkienda katika njia hiyo mtajipatia raha
katika nafsi zenu.
nafsini mwenu. Twende.
Lakini walisema,
Lakini hawa watu walisema,
hatutaki kwenda katika njia hiyo.
kumbe wanadamu walikataa kwenda katika njia hii.
Hiyo.
Twende mtumishi.
17.
Ehe.
Nami naliweka walinzi juu yenu,
Nami naliweka walinzi juu yenu wakisema,
wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Wachia pale. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakaa katika nyakati za hatari ambazo lazima kila mtu akaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu na kufunguliwa macho ya rohoni, akaweze ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa pasipo kujua haya maneno ya unabii.
Hatari.
Ocheng ako wapi? Brother Ocheng ameshatoka.
Ametoka.
Oh, sawa. Ni nani hajawahi sikia hii ujumbe? Ni mara yake ya kwanza kabla hatujaanza. Mara yako ya kwanza kusikia hii ujumbe. Kwa hivyo kila mtu ako na habari, si ndio? Ni kurudia tunarudi, ni kurudia tunarudia.
Rudia.
Tunakaa katika nyakati za hatari. Hebu kwanza nipatie Timotheo, First Timothy chapter 4 verse 1. Usikie ni nini kinaendelea. Na mwingine atayarishe Timotheo wa pili 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1, Timotheo wa pili 4:1.
Inasema 4:1 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje mtumishi?
Basi Roho anena waziwazi
Roho ananena wasiwasi ya kwamba
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani
nyakati za mwisho kumbe kuna watu watajitenga na imani ya twende.
ya kweli, wakisikiliza roho zidanganyazo.
Wakisikiliza roho zitanganya, na wakiendelea kusikiliza hizo roho ambazo zinadanganya, ndio wakati ambapo imani tofauti inatokea, imani tofauti inatokea. Lakini kama wanadamu wangeacha Biblia ijieleze na ijitafsiri yenyewe, wote tungekubaliana katika imani mo. Kama ni ubatizo dunia nzima, tungekuwa na ubatizo mo.
Mmoja.
Kama ni mambo ya Utatu Mtakatifu, tungekuwa na fundisho mo.
Moja.
Kama ni mambo ya kanisa, tungekuwa na kanisa mo.
Kanisa moja.
Na kanisa moja. Na last part tukumbuke ya kwamba tuliposoma hii kitabu cha Ufunuo Yohana 12:1 na Ufunuo Yohana 17:1 tukaona makanisa ni mbili. Aidha uko kwa uongo ama uko kwa ukweli. Huwezi kuwa kwa uongo na bado uko kwa ukweli. Sawa sawa. Aidha uko katika giza ama uko katika nuru. Huwezi kujigawanyisha katikati ya mwili yako, pande moja ikuwe katika giza, pande nyingine ikuwe katika nuru. Lazima ukuwe pande moja. Lazima ukuwe pande moja. Kwa hivyo kama hauko upande wa shetani, uko upande gani?
Ya Mungu.
Na kama hauko na kama upande wa Mungu,
Uko kwa shetani.
kama hauko upande wa Mungu, uko upande wa shetani. Sasa lazima tukue very careful kwa sababu watu nyakati za mwisho watajitenga na imani. Lazima watajitenga na imani. Haya, soma sasa wa pili mtumishi.
Inasema Timotheo wa pili 4:1. Na kuagiza mbele za Mungu
Mimi Timotheo nakuagiza mbele za Mwenyezi Mungu, sikia,
na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Yesu Kristo
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa
atakaye wahukumu walio hai na waliokufa. Kumbe kila mtu atafanya nini?
Atahukumiwa.
Atahukumiwa. Huwezi fanya jambo lolote useme mimi sitapokea hukumu. Lazima kila mtu ahukumi. Aidha matendo yako ilikuwa mazuri ama matendo yako ilikuwa mabaya.
Mabaya.
Choice ni yako na Mwenyezi Mungu si mkatili, anakupatia choice. Aidha uchague uzima ama uchague maiti, aidha ukubaliane na ukweli yake ama ukubaliane na uongo.
Uongo.
Choice ni yako, haiwezi kukulazimisha. Hata wakati wa Noa hakulazimisha watu kuingia katika safina. Hata katika mji wa Sodoma na Gomora hakulazimisha watu wabaki na watu watoke. Hapana, Mwenyezi Mungu anakupatia wewe mwenyewe ufanye choice. Ili siku ya hukumu, wakati ambapo atakuwa na kuhukumu kulingana na matendo yako mabaya, hukumu yake ikuwe ya haki na halali. Na halali.
Halali.
Malizia andiko.
Inaendelea kusema kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Kwa kufunuliwa kwake
Hapo ndio imeishia. Oh, nisome mbili.
Endelea kwa chini.
Mbili inasema
Timotheo wa pili 4:1.
4:2. Sasa nimemaliza moja, ni ndio nataka kuingia.
Soma ya pili.
Lihubiri neno, uwe tayari, wakati ukufaao, na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao Na wakati usipokufaa. Kwa hivyo hatufai kukuwa na malalamishi eti unajua mimi sitaenda crusade kwa sababu sijafanya matayari. Sawa sawa. Lazima tukae tayari wakati huo. Mtu akikuamsha hata saa 6 ya usiku akwambie nataka unifundishe Ufunuo Yohana 13:1, ni kutupa blanketi na kuwa huwezi sema eti hapana, unajua nilikuwa ninaota nikiwa Marekani, hakuna kitu kama hiyo. Wewe anzana na Biblia. Anzana na Biblia, sawa sawa. Usiseme eti hapana, eh? Usiseme eti hapana, nilikuwa ninafikiria venye nitaoa next week. Sasa akili yangu saa hii iko kwa mambo ya ndoa. Lazima tukue tayari wakati wote. Malizia ya andiko, mtumishi.
Inaendelea kusema, karipia, kemea, na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Inaendelea kusema, karipia, twende,
3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Fungua masikio na usikilize hapo vizuri kwa mstari wa 4. Twende.
Hiyo ni mstari wa 3.
Mstari wa 3, twende.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Kuna wakati ambao utakuja wanadamu watakataa mafundisho ya ukweli,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi.
Hawa watu watajipatia walimu makundi makundi. Twende.
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Wachia pale. Kile kitu ambacho tunatafuta mahali hapa, msingi wetu tumejenga katika Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa hii, tokeni Babeli enyi watu wangu. Mwenyezi Mungu ako na watu wake katika dunia na anawapatia tahadhari mapema watu wa Mungu wakaweza kujitenga na Babeli, kwa sababu Babeli inafanya nini? Inaenda kuangamizwa.
Inaenda kuzama.
Na hata kama wewe ni mtu wa Mungu, ukipatikana ndani ya Babeli, hakuna kusamehewa. So long as umepatikana ndani, so long as umepatikana ndani. Ndio maana Loti anaambiwa atoke. Ndio maana Loti anaambiwa atoke. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika kipindi yetu, lazima tujue nini kili happen, what happened hiyo wakati wa kina Noa. Nisomee 6:1 kitabu cha Mwanzo.
Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Eti wana wa nani?
Wa Mungu.
Wana wa nani?
Wa Mungu.
Na Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4 anaambia watu gani watoke Babeli?
Watu wa Mungu.
Watu wa? Na Mwanzo 6:1 anasema ya kwamba eti wana wa Mungu walifanya nini? Waliwaona binti za wanadamu. Rudia huyo mstari, mtumishi.
6:2.
6:2.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu,
Wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Twende.
Bwana akasema hivi, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema hivi, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ehe. Endelea.
Nao Wanafili walikuwako duniani siku zile.
Twende.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
Wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, twende, nini kilitokea?
Za wanadamu, Wakazaa nao wana.
Wakazaa nao Wale wana walizaliwa ndilo tatizo kuu
wana. kubwa.
Endelea.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani.
Wale wana ambao walizaliwa baada ya ndoa kati ya wana wa Mungu na binti za wanadamu, wale watoto ambao walizaliwa, sikia, walikuwa ni akina nani? Twende.
Watu wenye sifa.
Hao watu walikuwa wenye sifa.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani.
Mwenyezi Mungu akaona ya kuwa maovu ya wanadamu
makubwa.
Imekuwa makubwa. Imekuwa makubwa. Twende.
Na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani.
Bwana akaghairi kwa sababu amemfanya mwanadamu dunia. Na hiyo hiyo anajiuliza. Eti Bwana akaghairi kwa sababu amemuumba mwanadamu. Ndio anajiuliza saa hii. Kwa sababu dhambi ambayo saa hii inaendelea katika ulimwengu hata imeshinda wakati wa Noa. Imeshinda wakati wa Noa.
Ile siku ingine tukafundishana tukasema namna hivi. Mwenyezi Mungu kwa hakika ni mwenye huruma na ni mwenye upendo. Ndio maana mtu anapotenda maovu Mwenyezi Mungu anavumilia huyo mtu kabisa mpaka wakati ambapo atafika kiwango cha kutubu ili awachane na uovu. Mwenyezi Mungu ni mwenye upendo. Lakini hasira yake ikiwaka, aseme sasa nimetoka kwenda kuangamiza, hakuna mtu ambaye anaweza simamisha hasira ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukiangalia pale mwanzo, kile shida kubwa sana ambayo ilitokea ni kwamba wana wa Mungu waliingia katika ndoa na binti za wanadamu. Na binti za wanadamu. Weka pale kamba unisomee kitabu cha Yohana 1 hasa mstari wa 10. Mwenye amefika kwa sababu ya muda mtumishi, tunataka tukuwe na wakati mzuri ya maswali.
Yohana 1:10 inasema, alikuwako ulimwenguni.
Huyo Yesu Kristo alikuwepo katika ulimwengu,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Wala katika Kristo Yesu ulimwengu ulipata kuwepo. Kwa hivyo hakuna ulimwengu pasipo kuwepo Yesu Kristo. Twende.
Wala ulimwengu haukumtambua.
Wala ulimwengu haukuweza kumtambua huyo Yesu Kristo.
11.
11, twende.
Alikuja kwake.
Alikuja kwake.
Wala walio wake hawakumpokea.
Wala wake hawakumpokea. Au ni akina nani? Si ni Waisraeli, wale Wayahudi. Alikuja kwake. Hiyo si nchi ya Israeli ilikuwa nchi ya baba yake. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Malizia.
Bali wote waliompokea.
Lakini wote ambao walimpokea,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na tunaona pale zamani watoto wa Mungu walifanya ndoa na binti za wanadamu. Swali, binti za wanadamu wakati wetu ni akina nani?
Mataifa.
Binti za wanadamu ni akina nani? Na watu wa Mungu wanaenda wakichukua huko binti, wanafanya nao ndoa, wanazaa watoto, jambo ambalo linakasirisha Mwenyezi Mungu. Historia ya dunia ni kujirudia, inajirudia. Swali, wana ama binti za wanadamu ni akina nani? Kwani watu hawasomi Biblia? Na ujibu na Biblia, mtumishi. Binti za wanadamu ni akina nani? Ala. Kunaendaje? Binti za wanadamu ni akina nani?
Si ni binadamu.
Eti binti za wanadamu ni binadamu. Watu wa Mungu ambao ni Wasabato, ambao wamekubaliana na sheria na amri za Mwenyezi Mungu, wametoka katika misingi yao, wameenda kufanya ndoa nje, jambo ambalo linakasirisha Mwenyezi Mungu mpaka anasema ameona huruma sana na amekatapika. Kwa nini aliumba mwanadamu? Hasira ambayo iliwaka wakati wa Sodoma na Gomora na wakati wa Noa inaenda kujirudia, inaenda kujirudia. Sasa Mwenyezi Mungu anahuzunika kwa sababu ya kuumba mwanadamu, na anasema sasa hakuna otherwise, lazima niondoe mwanadamu katika uso wa hii, lazima niondoe kila mwanadamu kwa sababu wote wameniasi. Swali, binti za wanadamu ama, okay, binti za wanadamu ni akina nani? Ambao watu wa Mungu wa Sabato ambao ni wewe na mimi tunaenda kufanya ndoa na wao ni nini? Mafundisho aje? Nani ako na jibu mzuri?
Makanisa wa Jumapili. Ukisoma Ufunuo 14:4. Hatufai kushirikiana na wanawake. Hao wanawake wengine.
Angalia Waisraeli vile wanaambiwa na Mwenyezi Mungu. Msichukue binti zenu mkapelekea watu wa mataifa wakawaoa, ama msikubali vijana wale wanaume wa watu wa mataifa wakaja kwenu wakaoa binti zenu. Nini Mwenyezi Mungu alikuwa anakataa? Kama wangeoana, nini kingetendeka? Hiyo ndio kitu tunaangalia. Wangeleta miungu. Si wangeleta miungu ya watu wa mataifa, waanze kuiabudu, ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amekataa. Sasa angalia hapa. Aha, sasa hii itakuwaje? Unajua tunafundisha tukitumia chati zote. Ukisoma hii quotation ya SM 385.2, hii ndio misingi ambayo Wasabato wa kweli walikuwa wamepewa, sawa? Na pia hii inahusiana na sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Za Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote ambaye ataachana na huu msingi, aende afanye ndoa Na watu wa mataifa ambao kwa sasa tunaongelea serikali ya Rumi, the papacy system. Wanaenda kuleta nini? Si wanaenda kuleta hii misingi tisa?
Waliona.
Eh?
Hii new organization.
Hii new organization, wakati ambapo watu watatoka katika misingi ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amefanya na kanisa lake, wakaweza kutoka katika hiyo misingi, waende waoe binti za wanadamu ambao ni Wakatoliki, wanaenda kuwaletea nini? Wanaenda kuwaletea miali ya moto, wanaenda kuwaletea misalaba, wanaenda kuwaletea misingi tisa ambayo haiwezi kuthibitishwa na Biblia na nini? Na roho ya unabii. Na roho ya unabii. Sawa sawa. Sasa swali, Babeli ni nini ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba tokeni kwa tokeni? Lazima tuangalie mwanzo wa Babeli. Nipatie kitabu gani? Mwanzo 10. Hebu soma mstari wa 5.
Nasema 10:5 Mwanzo. Kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyikana.
Sasa mstari wa 9 kwa sababu ya muda, mtumishi.
9. Alikuwa hodari.
Alikuwa hodari. Sasa mstari wa 8. Kushi.
Kushi akamzaa Nimrodi.
Kushi akamzaa Nimrodi.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Huyo Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Kwa hiyo watu hunena, kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Twende.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli.
Twende.
Na Ereki.
Eti mwanzo wa ufalme wake ulikuwa gani?
Babeli.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli. Kwa hivyo Babeli, tunapoiongea hii system ya Babeli, si kitu ambayo imeanza saa hii. Ni kitu ambayo ilikuwepo pale mwanzo. Na hiyo Babeli ndio ambayo ilisababisha Mwenyezi Mungu akaweza kumaliza nini? Akaweza kumaliza dunia ya kwanza. Babeli ya pili tunaipata wapi? Danieli 1:1, twende. Danieli ya pili. Na tuingie Babeli ya tatu ambayo mimi na wewe tusipokuwa makini tuko ndani na hatuna habari. Huyu jamani mjanja huyu ako wapi huyu? Huyu ni mjanja sana kushinda sisi kwa sababu yeye alikuwa mbinguni. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kinatendeka yeye ako aware, na huyu hawezi kupumzika na halali na hakuli ugali na miwa. Huyu ni mwerevu sana. Kwa hivyo lazima watu watambue mafumbo yake. Soma mtumishi.
Nasema.
Inasemaje?
1:1 Danieli. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda,
Yoakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadneza, mfalme wa Babeli, alikwenda Yerusalemu akauzuru.
Wachia pale. Mfalme wa nani? Kwa hivyo the second kingdom of Babylon ikiongoza dunia, Daniel alikuwa ha? Daniel alikuwa ha? Haya, yetu ni gani ambayo ni mimi na wewe tuko hai, kwa sababu saa hii Daniel ameshatoka. Yetu ni gani? Ufunuo Yohana 17. Anzia mstari wa 3.
Nasema. Akanichukua katika roho hata jangwani.
Roho Mtakatifu akamchukua Yohana mpaka Mpaka jangwani.
Jangwani.
Twende.
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Yohana akaonyesha mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu
sana.
Sana, twende.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Mwenye vichwa saba.
Mwenye vichwa saba.
Na pembe 10.
Na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
Na huyu mwanamke alikuwa amevikwa nguo ya zambarau Na nyekundu.
na nyekundu. Amepambwa kwa dhahabu. Na kito cha thamani.
Na kichwa cha thamani.
Na lulu.
Na lulu.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake Kilichojawa na machukizo.
kilichojawa na machukizo. Na machafu.
Na machafu.
Ya uasherati wake.
Ya uasherati wake. Hiyo kitu, uchafu na mafunzo ya uongo ndio ambayo iko katika hii kikombe. Na ndio maana wanalazimisha watu wote katika dunia. Lazima kila mtu aende akunywe katika hiki kikombe. Ukikunywa katika hiki kikombe unakuwa mlevi. Na yeyote ambaye anakataa kwenda kukunywa katika hiki kikombe, nini kinafanyika? Atauawa. Na ni ukweli anaua. Ukisoma Waibrania kuanzia mstari wa kwanza utaona jinsi hii system ilivyoua watu wa Mungu.
Na ndio maana pale ukiangalia hapo kuna kitu inaitwa the Dark Ages ambayo ilikuwa nini? Ilikuwa inaongelea 100, 1260 years. Hii ilikuwa inaitwa the Dark Ages. Hii ni wakati ambapo watumishi wa Mwenyezi Mungu, mitume pamoja na mitume ama manabii wote katika uso wa nchi ambao walikuwa wamesimama na the present truth waliweza kuuliwa na hiyo system. Sawa sawa. Ulikuwa umemaliza na katika kipaji chake.
5.
Hapo ndio ninataka 5.
Na katika kipaji cha uso wake.
Lakini angalia katika kipaji cha huyu mwanamke hapa, katika hiki kipaji chake. Twende.
Alikuwa na jina limeandikwa.
Alikuwa na jina limeandikwa La siri.
la siri. Babeli mkuu.
Babeli mkuu.
Mama wa makahaba.
Mama wa makahaba.
Na machukizo ya nchi.
Na machukizo ya nchi. Hilo jina lilikuwa open ama lilikuwa la siri?
La siri.
Na kitu ambayo ni ya siri unaweza kuigundua. Angalia kwa mfano, wacha turudi nyuma kidogo. Wakati ambapo Al-Shabaab wanataka kushambulia askari, what happened? Wanachukua bomu, wanachimba mahali ambapo wanajua ya kwamba hii lori ikipita hapa, hapa hakuna njia, hapa hakuna njia, kwa hivyo lazima itapitia hapa. Wanachimba chini, wanaweka kuruneti chini ya uto, alafu wanafunika. Hao wakati askari wanakuja, wanajua ya kwamba hapo mbele kuna bomu. Si hapo mahali kuna siri. Yule mwenye ameweka si peke yake ndiye mwenye anajua. Lakini wakati ambapo lori inakanyaka ile kuruneti, what happened?
Inalipuka.
Inalipuka na story inaishia hapa. Kwa hivyo unless uwe na kifaa ya kugundua ya kwamba hapo mahali ambapo ninaenda kukanyaka kuna kuruneti, uavoid hiyo barabara, nakwambia utapatikana jikoni. Na sisi sasa, sisi ni nini ambayo kinafaa kutuongoza kujua ya kwamba huyo mwanamke ako na jina la siri katika kipaji cha uso wake? Nini kitatusaidia kujua kwa sababu huyo mwanamke ako na jina la siri?
Biblia.
Eh? Huyu anasema Biblia, nani mwingine? Tunahubiri wote, sio mimi hapa peke yangu. Eh? Nini ambacho kitatusaidia kuweza kuelewana na kujua siri za majina ama jina la siri ambalo huyo mwanamke amebeba katika kipaji cha uso wake? Ni Roho wa Mungu peke yake. Na jana tukajifunza mambo ya latter rain. Eh? Mvua ya vuli na mvua ya masi ambaye ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kutuwezesha kuweza kuelewa jina la siri la huyu mwanamke. Lakini nirudi nyuma kwa sababu ya Wakenya. Kwa nini tumetumia hii mifano? Kwa sababu hapa hakuna siku ambayo utawahi tembea katika hii dunia ukapatana na mwanamke kama huyu amekalia juu ya mnyama. Hakuna siku ambayo utawahi patana na mnyama kama huyu amebeba, ako na vichwa saba ama vichwa saba na pembe 10. Eh? Ni nini ambacho kinaendelea hapa? Twende Hosea. Hosea ngapi?
12:10.
12 mstari wa 7. Twende.
12:10 nasema. Tena nimenena na hao manabii.
Tena nimenena na hao manabii.
Nami nimeongeza maono. Na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
na watumishi Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoongea hizi habari ametumia mifano.
Mifano.
Ametumia mifano. Na mtu asisahau topic yetu. Kuna mahali ambapo tunataka tuanzie na kuna mahali ambapo tunataka kumalizia.
Malizia.
Tumesema topic yetu ni nini? Watu wameshasahau. Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 4. Anasema ya kwamba tokeni kwake enyi watu wa. Lakini kabla hatujaweza kujua kwa nini tutoke katika watu wake, lazima tujue historia. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatumia mifano?
Mifano.
3:3 kitabu gani?
Amosi.
Amosi, twende. Amosi 3:3.
Inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Hebu songa mbele.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Kwa sababu ya muda, twende.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake na manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu Imeisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi akafanya jambo lolote kabla hajafunua siri kwa manabii wa. Na ndio maana hawa wenye wameandika hapa, hii tunahitaji hii mifano tunahitaji. Eh? Hii ni prophecy, Bible prophecy. Kwa hivyo manabii ndio ambao walitumika kuandika hizi si bila Mwenyezi Mungu kufunua hiyo siri yake kutumia kwa manabii, hatungeweza kuelewa habari kama hii. Tunataka tuende pia kwa sababu watu wameshakula kula hii ujumbe. Danieli ngapi?
Tuanze Danieli 2:1.
Danieli 2:1. Hata katika mwaka wa pili, mwaka wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Nebukadneza aliota ndoto.
Na roho yake ikafadhaika.
Twende.
Usingizi ukamwacha, wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi wasihiri na Wakalidayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake.
na wachawi Twende. Twende.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nisijue tafsiri yake.
Akasemaje?
Endelea.
Kwa hivyo mfalme Nebukadneza aliota ndoto na akaisahau.
Akaisahau.
Na akaisahau, sawa? Baada ya kuisahau, akaita wale ambao walikuwa watumishi ambao walikuwa chini yake waje katika nyumba yake wakaweze kumpatia, waweze kumwambia hiyo ndoto na tafsiri yake, sawa? Na hiyo kitu tunataka kuangalia what happened wakati wa Nebukadneza na wakati we. Kwa hivyo huyu ni mfalme wa Babeli, anaota ndoto, anasahau. Alafu anataka kujua maana ya hiyo ndoto na tafsiri Na hiyo system ya uongo ndio ambayo mapasta wa leo akina Kanyari ndio wanatumia, ambao wanatumia.
yake.
Unajua kuna rafiki yangu mmoja aliniambia alienda kuona pasta kwa sababu alikuwa stranded. Kwa hivyo wakati ambapo alifika katika ofisi ya pasta, pasta akamwambia kaa hapa. Ninakuja. Akaingia kwa ofisi yake. Sikia ile triki watu wanatumia kutanganywa akili na hawawezi kuona. Kuna msichana aitwanga the assistant, yule ambaye ni msaidizi wa akamwambia ende uongeleshe yule nani, yule Mkenya, tuone ako na shida gani. Sasa msichana akakuja, brother John, namna gani, kunaendaje? Akamwambia unajua mimi kwetu nimesoma nimefika form 4 lakini kuna shida kila mahali ambapo napata kazi ninafutwa kazi, sawa? Nimejaribu kufanya biashara imekataa. Si msichana anasikia? Si msichana anasikia?
Kabisa yote.
We, akamwambia pastor ako busy, kaa hapa dakika 2 niende nimuite. Msichana huyu kijana anasema namna gani? Anasema hii, anasema hii, anasema hii, anasema hii. Akamwambia enda umuite. Kijana hakuongea kitu yote, aliambiwa kila kitu. We, aliambiwa kila kitu. Ninaona shida yako kubwa kabisa ni shida ya kazi. Ni ukweli. Kama amefungua hapo macho. Anasema mimi hata sitaki uniambie kila kitu. Ile roho wa Mungu ambaye yuko ndani yangu ananiambia kila kitu. Kila kitu. Kijana amejieleza huko, mama yangu ni mgonjwa. Si mama yako ni mgonjwa?
Ndio basi.
Na huyo msichana alikuwa anampeleleza, mama yako anaitwa nani? Anaitwa Ketruta. Mama yako anaitwa Ketruta. Kuna shida ya mgongo. Umefutwa mara tatu. Ulikuwa unafanya kampuni ya kutengeneza majani. We. Information yote ilikuwa imepelekwa kwa pastor. Anamwambia mimi ni nabii. Na anamuuliza nilijuaje? Kama mimi si nabii wa Mungu, nilijuaje? Nilijuaje? Unaona hiyo uongo wanatumia. Kwa hivyo huyu ni mfalme Nebukadneza aliota ndoto akasahau. Kama huyo kijana angekuwa na akili, angesema mimi sitaki kuongea na wewe msichana, mimi nataka kuonana na bishop. Na akifika pale amwambie si wewe ni nabii, nataka uniambie shida ya kwa sababu wewe ni nabii. Niambie shida yangu na unipatie suluhisho. Hapo kingeumana, angemfukuza mwambie mimi hapa ile ujinga ndio star. Kwa hivyo huyu ni mfalme ameota ndoto na akaisahau.
Akaisahau.
Na akaisahau. Endelea na andiko mtumishi.
Endelea chini. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka.
Neno lenyewe kumbe lilikuwa limemuondoka.
Limemuondoka.
Lilikuwa limemuondoka. Twende.
Inasema, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa njaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
Awasha pale. Kwa hivyo kumbe wale watumishi wa Nebukadneza iwapo wangemwambia maana ya hiyo ndoto angewapatia Lakini walimwambia 30 verse 31.
zawadi. Hawakumwambia. 31 inasema
Ni nani ambaye aliweza kutafsiri hiyo ndoto?
Twende.
Tuanzie 30.
Anzia mstari wa 30.
Inasema, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote iliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Twende. Twende.
Wewe he mfalme uliona natazama sanamu kubwa sana sana.
Natazama kumbe sanamu kubwa
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, iliyosimama mbele yake, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu, kilikuwa ni cha dhahabu safi safi, na kifua chake na mikono yake
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu Na kifua chake na mikono yake, angalia hapa, kifua chake na mikono yake Ni ya fedha.
ni ya fedha. Tumbo lake na viuno vyake
Tumbo lake na viuno vya hii sanamu Ni vya shaba.
ni vya shaba. Miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe lilichongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo lilipiga sanamu miguu yake.
Kumbe lile jiwe lilitoka kutoka Kutoka mlimani.
mlimani.
Twende.
Sanamu hiyo miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo likaivunja vipande vipande.
Hii jiwe likacha likakoka hii sanamu hapa kwa miguu, ikafunjika vipande Nini maana ya hii jiwe?
vipande vipande.
21:42 kitabu cha Mathayo. Na wasomi wakuwa wengi, mtumishi, badala ya mtu mmoja wa nini kutafutana na Biblia, watu wakuwa wengi.
Inasema 21:41 Mathayo.
Mathayo.
Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Efeso 2:20. Kama ni
Tunatafuta maana ya jiwe.
Si ndio hiyo?
Hiyo hiyo 42. Sasa soma 42. Wacha soma 42.
42 soma.
Inasema Yesu akawaambia, Hamkupata kusoma katika maandiko jiwe walilolikataa waashi,
Yesu akawaambiaje? Kumbe lile jiwe ambalo waashi walilikataa,
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Hilo jiwe ambalo lilikataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la Alikuwa anaongelea jiwe gani?
pembeni.
Yesu Kristo.
Alikuwa anachongelea yeye mwenyewe. Na tulisoma 1:10 tukaona ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwake na walio wake wakamkataa. Kwa hivyo wale ambao walimkataa, kisha lile jiwe likawa nini? Likawa jiwe kuu la pembe. Kwa hivyo jiwe ni Kristo peke yake ndiye anakuja kumaliza hizi falme zote. 7:1 Danieli.
7:1 Danieli. Inasema.
Inasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Belteshaza.
Sikia, katika mwaka wa kwanza wa Belteshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
wa Belteshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto. Na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Na maono ya kichwa chake kitandani.
Basi akaiandika ndoto.
Akaandika hiyo ndoto.
Akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema,
Akasemaje?
Niliona katika maono yangu wakati
Kumbe Danieli aliona katika ndoto. Twende.
Maono yangu wakati wa usiku.
Twende.
Natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Natazama hizo pepo nne za mbinguni
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Wanyama wakubwa wanne wakatoka wapi?
Baharini.
Wanyama wakubwa wakatoka wapi?
Baharini.
Baharini. Twende.
Wote wa namna mbalimbali.
Wote wa namna mbalimbali.
Na wa kwanza alikuwa kama simba,
Huyo mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, Na huyo simba alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka.
Akatazama, Haya mabawa yake yakafurutu.
Manyoya. Yakafutuka manyoya.
Twende.
Akainuliwa katika nchi.
Akainuliwa katika nchi.
Akasimamishwa juu kwa miguu miwili.
Soma mnyama wa pili, mtumishi, kwa sababu ya muda.
Natazama mnyama mwingine wa pili.
Na mnyama wa pili, hiyo ni 7:6. Twende.
7:5.
7:5, twende.
Kama dubu.
Kama dubu.
Baadaye nikaona katika chozi usiku.
Baadaye
Na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha.
Na mnyama wa nne Kuna kitu umeruka?
Nimeruka. Nimeruka.
Kuna kitu umeruka mtumishi.
Kisha mstari wa 6 nasema, kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui.
Nashindwa kunaendaje? Kisha nikatazama mnyama mwingine kama chui.
Baadaye nikaona katika chozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, akakula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mapaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
Tuende. Mwenye nguvu. Na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
na wale wa kwanza,
na wawale.
naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe 10 waishia pale. Kwa hivyo tunataka kulinganisha kitabu ya Danieli 2 na Danieli ngapi?
7.
7, kwa sababu haya ni matukio ambaye Nebukadnezar aliletewa wakati tofauti na Danieli, lakini wote wanaongea kuhusu kitu moja.
Kitu moja.
Kwa hivyo hii kichwa ilikuwa inasimamia nini? Hii kichwa. Hebu rudia moja moja Danieli.
1:1 Danieli inasema katika mwaka wa tatu kwa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Inasemaje? Nebukadnezar mfalme wa Babeli.
alikwenda Yerusalemu akausuru
Kwa hivyo hiki kichwa kilikuwa kinasimamia ufalme wa, na ukumbuke mahali ambapo tunaelekea, tunaenda kuangalia kwa nini watu watoke Babeli.
wa Babeli. Babeli.
Kwa nini watu watoke Babeli? Kwa nini akina Danieli walikataana na ujumbe wa Babeli mpaka ikapita wakatupwa katika watu lazima watoke.
Moto. Watoto
Lakini yule ambaye atabaki katika hiyo system ya Babylon atakuja kuangamizwa. Kwa hivyo hii kichwa, kwa sababu ya muda na watu wameshakula hii ujumbe kwa muda mrefu, hii kichwa ilikuwa inasimamia ufalme wa Babeli, ambayo pia tukisoma kitabu ya Danieli 7:4 anafananishwa na huu ufalme wa
wa Babeli. Wa simba. Mnyama simba. Simba.
Simba. Ufalme wa simba. Huu ufalme wa Babeli ulikuja ukaondolewa na ufalme wa Medo-Persia. Sawa? Ulikuja ukaondolewa na ufalme wa Medo-Persia. Huu utawala wa Babeli uliongoza ama ulitawala dunia kutoka mwaka wa 606 mpaka 538, sawa sawa na hii.
Nane.
Kwa hivyo hii wakati ambapo Medo-Persia inakuja kuondoa ufalme wa Babeli, naye huyu mnyama ambaye ni mfano wake ilikuwa inakaa kama leopard akisimamia ufalme wa Greece, ndio ulikuja ukang'oa ufalme wa Babeli, ufalme wa Babeli.
Babeli.
Sawa? Kuna mtu amepotea? Kuna mtu amepotea? Haya, ufalme ya tatu ambayo ilikuwa inasimamia hii viuno ilikuwa inasimamia ufalme wa Greece, ufalme wa Greece.
Yunani.
Kwa Kiswahili ni ufalme gani?
Yunani.
Uyunani, ambao mwisho ulikuja ukaondoa ufalme wa Medo-Persia. Ufalme wa Medo-Persia. Nataka sana tuangalie huu ufalme wa nne kwa sababu huu ndio unaongoza wakati wetu. Na ufalme wa Rumi ukaja ukaondoa ufalme wa Uyunani ukatawala. Ndio maana Kristo wakati ambapo anazaliwa anakuja kupata hii utawala, ndio
Naongoza.
ilikuwa inaongoza hii utawala wa Rumi, hii utawala wa Rumi.
Warumi.
Sasa hebu rudia tafsiri ya huyo mnyama wa nne. Anza hiyo Danieli, ilikuwa Danieli ngapi? Ilikuwa Danieli 7:7. Danieli 7:6.
Danieli 7:6.
Ama 7.
Ndio hiyo. Hiyo ya chui.
Hapana, nataka hii.
6. Au wa 7.
7.
Baadaye nikaona katika chonzi ya usiku,
Kisha nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, akaonyesha mnyama
natazama mnyama wa nne wa nne
wa nne akitoka katika bahari. Twende.
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande
Mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Naye alikuwa anakula na kufunja vipande
vipande vipande, na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa kwa wale, mbali kabisa na wale wa kwanza.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake.
Naye
Ngoja. Kwa hivyo Danieli hakuonyeshwa sura kamili ya huyu mnyama wa nne. Danieli hakupewa picha kamili ya huyu mnyama.
mnyama
Nani ambaye alionyesha picha ya huyu mnyama? Ufunuo 13:1. Soma mtumishi.
Inasema,
13:1.
13:1 Ufunuo wa Yohana.
kisha nikaona mnyama
Na uongeze sauti kwa sababu sasa mashetani imeanguka. Twende.
Inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari Mwenye pembe 10.
mwenye pembe 10. 10.
Twende.
Na vichwa saba.
Na vichwa saba.
Na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Na juu ya pembe zake Alikuwa na vilemba 10.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na majina ya makufuru. Twende.
Na yule mnyama niliyemwona
Na yule mnyama ambaye nilimuona Alikuwa mfano wa chui.
alikuwa mfano wa chui.
Chui iko wapi? Huyo mnyama wa nne ambaye ni ufalme wa Rumi, sura yake alikuwa mfano wa chui.
Wa chui.
Kwa hivyo huyo mnyama wa nne alichukua sura ya mnyama wa ngapi? Mnyama wa tatu. Sawa sawa, ambaye ilikuwa inasimamia ufalme
Yunani.
Ufalme wa Yunani, Greece. Twende.
Na miguu yake
Na miguu yake huyu mnyama
ilikuwa kama miguu ya dubu. Na kichwa chake
Baba pili. Ndio hiyo.
Eh?
Ya pili. Danieli 7:2.
Oh, tuko hapa, pole. Na miguu yake huyu mnyama.
Chui.
Hapana, tuko Revelation 13. Tumesema hivi. Danieli alionyeshwa picha ya mnyama wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mnyama wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini mnyama wa nne hakupewa sura kamili. Yule ambaye alipewa sura kamili ya huyu mnyama wa nne alikuwa ni Yohana the Revelator, ambaye tunampata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ngapi? 13.
Huyu.
Eh?
Huyu hapo hapa. Wa kwanza.
10. The purpose. Sawa. Kwa hivyo huyu mnyama anachukua sura za mnyama wa kwanza, wa pili na watatu. Sasa rudia 13:1.
Inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha Yohana akaona mnyama mwingine akitoka katika bahari mwenye pembe 10 Na vichwa saba.
mwenye pembe 10 na vichwa saba. Na juu ya pembe zake
Na juu ya pembe zake Alikuwa na vilemba 10.
ana vilemba 10. Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Majina ya makufuru. Twende.
Na yule mnyama niliyemwona
Na yule mnyama ambaye alimuona Sikia, huyo mnyama ambaye Yohana alimuona alikuwa mfano wa chui.
alikuwa mfano wa chui.
Anasimamia ufalme gani? Greece. Twende.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Na miguu yake Ilikuwa miguu kama ya dubu.
Na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na kichwa chake Kama kichwa cha simba. Kwa hivyo huyu mnyama alichukua the characteristic za mnyama wa kwanza, mnyama wa pili na mnyama wa tatu. Sasa tumeshapata picha yake. Sasa rudi Ufunuo nini, rudi Danieli 7:7.
7:7.
Tuone.
Turudie tena. Baadaye nikaona katika chozi ya usiku, Natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Baadaye Twende. Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mapaki yake, mapaki kwa miguu yake, na umbo lile lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Alikuwa anavunja vipande vipande Twende.
Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake,
Akasiangalia sana pembe zake.
Na tazama, pembe nyingine ikashuka kati yao. Nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Nayo ilikuwa ndogo, nayo mbele yake Haya, ngoja. Huyu mnyama alitoka katika bahari, Alitoka katika bahari na alikuwa mnyama wa kutisha sana wakati ambapo Yohana alimuona.
Bahari.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba alikuwa na pembe ngapi?
10.
Alikuwa na pembe 10. Na hii tumeshajifundisha. Pembe 10 zilikuwa zinasimamia nini?
Wafalme.
Wafalme. Kitabu gani? Hebu soma hiyo 7 mstari wa 17 Danieli.
7:17.
17.
Wanyama hao wakubwa
Na hao wanyama wakubwa
walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Watakaotokea duniani. Kwa hivyo hapo anapeana tafsiri ya hawa wanyama Ni wafalme wanne ambao watatokea katika dunia, lakini tunataka kuangalia maana ya pembe.
Wanyama.
Haya, soma mstari wa 23. 7:23 Danieli.
Kanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo mnyama wa nne Kumbe hii itakuwa ni ufalme ya nne katika historia ya dunia. Ya dunia, twende.
Utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Na kuivunja vipande vipande.
Na habari za zile pembe 10.
Na habari za zile pembe 10.
Katika ufalme huo.
Katika huu ufalme.
Wataondoka wafalme 10.
Wataondoka wafalme 10.
Na wengine ataondoka, na mwingine ataondoka.
Na mwingine ataondoka Baada ya hao.
baada ya hao. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Naye atakuwa mbali na hao wa Kwa hivyo Danieli 7:7, huyu mnyama alikuwa na pembe 10 zilikuwa zinasimamia nchi gani?
kwanza.
Kwa sababu hizi pembe zilikuwa zinasimamia hii nchi, zilikuwa nchi gani?
France, Italy.
Ya kwanza ilikuwa France. Twende.
Italy.
Italy.
England.
Germany, Spain.
Ya kwanza ilikuwa France.
Italy.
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 Spain.
England.
Spain.
Spain.
Portugal.
Portugal.
Switzerland.
Britain.
Switzerland.
Switzerland.
German.
Germany.
German.
Switzerland. Na Switzerland.
Ostrogoth.
Ostrogoth.
Heruli.
Ostrogoths.
Heruli na Vandals.
Heruli na Vandals. Sawa. Zizo zinasimamisha pembe kuu. Nani hajaelewa? Hii ni darasa ya kujifunza, hakuna mtu kuacha yu. Kama kuna mahali haujaelewa unapepa mko ili na wewe ukitoka hapa uende ufundishe mtu mwingine. Si kwenda kuanza kuhubiria mtu kuhusu mnyama wa nne na kuuliza na pembe 10 zilikuwa zinamaanisha nini. Unakwama. Pembe 10 zilikuwa zinasimamia nchi 10 ambazo zilikuwa zinatokea katika huu ufalme. Lakini kuna kapembe katoka ambapo kalitokea. Hebu rudia hapo mahali mtumishi. Kuna kapembe kingine ambapo kalitokea na kakaangusha pembe Kakaangusha pembe tatu.
tatu. Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10.
Katika ufalme huo
Na mwingine ataondoka baada ya hayo.
Na mwingine
Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Naye atasusha wafalme watatu.
Kumbe haka kapembe katakuja kususha pembe ngapi?
Tatu.
Sasa katika zile 10 ambazo tumetaja, ni gani ziliondolewa? Ostrogoths, Vandals na Heruli zikaondolewa katika ramani ya dunia.
Heruli, Dunia.
Saa hii mtu akikuuliza, rafiki yangu, hebu nionyeshe nchi ya Vandals iko wapi? Utamuonyesha? Swali, ilienda wapi na ilikuwa? Ni kama saa hii nchi ya Kenya ikuje itofautiane na mafundisho ya huyu mnyama. Si wataiondoa? Si ako na uwezo wa kuiondoa? Wale watoto ambao watazaliwa baadaye, ukimwambia katika hii map kuna nchi ilikuwa inaitwa Kenya, lakini haiko, si atashangaa? Vile sisi tunashangaa katika ramani ya dunia, Vandals, Ostrogoths hasi na Heruli hasiko katika ramani ya dunia. Kwa sababu gani? Walienda kinyume na mafundisho ya huyu mnyama.
Mnyama.
Ya huyu mnyama. Endelea pale chini ya hiyo nini? Ya hiyo
25. Naye atanena maneno ya kinyume chake aliye juu.
Huyu mnyama wa nne atanena maneno kinyume Aliye juu.
chake aliye juu.
Twende.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake.
Na huyu mnyama atawadhoofisha watakatifu Twende.
wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Naye ataazimu kubadili Majira na sheria.
Na watatiwa
Malizia.
Na watatiwa mikononi mwake.
Na watatiwa mikononi mwake.
Kwa wakati na nyakati mbili.
Kwa wakati na nyakati mbili.
Na nusu wakati.
Hiyo ni miaka ngapi? Wakati na nyakati mbili na nusu. Hiyo ni miaka ngapi?
3.5.
Soma kwa sauti.
3.5. Miaka 3 na nusu.
Hiyo ni miaka 3 na nusu. Miaka 3 na nusu. Kwa hivyo huyu mnyama atanena maneno kinyume na aliye juu. Kwa hivyo yule mtu ambaye atapatikana katika hii system ya Babeli ambayo inaongoza dunia wakati wetu, akubaliane na uongo wake. Asipokubali ile sauti ya malaika wa Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4 ya kwamba tokeni kwake watu wangu. Watu wanaitwa kutoka katika hii system ya Babeli ambayo ni Babeli ya Kirumi. Watu lazima waondoke na wajitenge na mafundisho yake, sawa. Kwa hivyo huyu atanena kinyume na aliye juu, naye ataazimu kufanya nini?
Kubadili sheria.
Kubadilisha sheria Na majira.
na majira.
Swali, kwa kweli amebadilisha sheria na majira? Amebadilisha?
Ndio.
Si kubadilisha, amebadilisha.
Ndio.
Sheria za Mwenyezi Mungu zinasemaje? Kutoka 20, si usome. Na tuingie katika hii kitabu ya Catechism tuone ile maneno ambayo amefanya watumishi.
23. Inasema, Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasemaje?
Amri ya kwanza hiyo.
Eh?
Amri ya kwanza hiyo.
Hiyo unasema wapi?
Kutoka 23.
Kutoka 20.
Tatu.
Tumeanza amri ya kwanza. Soma mpaka amri ya nne.
Ya pili, usifanyie sanamu ya kuchonga.
Ehe. Ehe.
Ya tatu, usitaje jina la Mungu jina la Bwana Mungu wako bure.
Ehe.
Ya nne, kumbuke siku ya Sabato itakase.
Kumbuke siku ya saba.
Sabato.
Haya, tuingie katika tumesema hii ni ufalme ya nne katika historia ya dunia.
Ndio.
Na hii ndio ya Babeli ya Kirumi. Babeli ya Kirumi. Sasa mtumishi, wewe uko na katekisimu, fungua hiyo ukurasa wa 127. Hii ni kitu ambacho tumesoma sana, tukikurudia tunarudia katekisimu. Ukurasa wa 127.
Eh.
Tunaangalia aliwezaje kubadili sheria za Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu. Soma amri ya kwanza.
Inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Inasemaje? Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke peke yake.
Yeye peke yake. Eh.
Tuende ya pili.
Ya pili inasema usilitaje jina la Mungu bure.
Ya pili, amri ya pili ya huyu mnyama wa nne ambayo, hebu kwanza wasomee kwa ngozi hiyo kitabu mtumishi, ndio watu wakuelewa.
Hii inaitwa katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ehe. Inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Katoliki.
Kanisa Katoliki.
Eh.
Na Kanisa Katoliki ndiyo ambayo Kanisa Katoliki ndio inawakilisha huyu mwanamke ambaye amekalia huu utawala. Sawa? Kwa hivyo hiki kitabu ndicho ambayo wameandika. Sasa wewe utanisomea hiyo amri ya pili ya Biblia na huyu asome amri ya pili ya huyo mnyama wa nne. Si usome. Tuone kama zinafanana, kwa sababu amesema ya kwamba naye ataasimu kubadilisha sheria na majira.
Sheria na majira.
Soma.
Amri ya pili ya Mungu. Usilitaje, usifanyie sanamu ya kuchonga.
Usifanyie sanamu ya ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Soma ya katekisimu.
Ya katekisimu inasema usilitaje jina la Mungu bure.
Inasemaje? Usitaje jina la Mwenyezi Mungu bure.
Jina la Mungu bure.
Ni hivyo inasema katika Biblia.
Biblia inasema
Hapana.
Si kubadilisha, amebadilisha.
Eh.
Sawa. Haya. Tuende kwa majira. Majira katika nyakati ambazo tunaishi, majira imebadilishwa.
ndio.
Imebadilishwa.
Ndio.
Wangapi ambao wanakubali ya kwamba imebadilishwa? Wangapi? Ni nani ambaye ni mgeni hapa? Rafiki yangu. Najua wewe hautanichukia, simama. Huyu rafiki yangu amefanya mtihani huyu. Tunauliza swali, wewe unatupatia jibu na ukumbuke wewe ni msomi. Sawa? Siku ya Mwenyezi Mungu inaanza saa ngapi? Inaanza jioni. Na siku ya huyu mnyama inaanza saa ngapi? Eh? Inaanza saa ngapi? Inaanza saa 6 ya usiku. Ndio unaona makanisa yote. Makanisa yote wanasherehekea kuvuka mwaka saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Saa 6 ya usiku. Wanaanza kuhesabu 1, kwa sababu inaelekea saa 6. Basi anaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, wanaanza kushangilia. Eti mimi nimeruka mwaka, wanaruka mwaka saa 6 ya usiku. Eh? Wanaruka mwaka saa 6 ya usiku. Kuna andiko ambalo linaweza thibitisha ya kwamba siku ya Mwenyezi Mungu inaanza saa 6 ya usiku. Iko?
Hakuna.
Haya, angalia. Saa 1 ya Mwenyezi Mungu. Saa 1 ya Mwenyezi Mungu. Huyu mnyama amesema ya kwamba atabadilisha majira.
Eh.
1 ya Mwenyezi Mungu ya huyu inawakilisha ngapi?
7.
Inawakilisha saa?
7.
Chukua 7 ondoa 1. Ni ngapi?
6.
2 ya Mwenyezi Mungu. Huyu mnyama alibadilisha ikawa ngapi?
8.
8.
Ikawa 8. Chukua 8 ondoa 2. Inakuja ngapi?
6.
Na utayarishe hiyo kitabu cha Ufunuo Yohana 13. Alama ya mnyama ni 666. Fungua pale wakati tunaendelea na hesabu ya mnyama.
Ya mnyama.
Wakati ambapo tunahesabu, wakati ambapo tunaendelea na uongo wa mnyama. Haya, 3 ya Mwenyezi Mungu. Huyu mnyama akabadilisha ikawa ngapi?
9.
Ikawa 9. Chukua 9 ondoa 3. Ngapi?
6.
Inakuja ngapi?
6.
Haya, 4 ya Mwenyezi Mungu mnyama akabadilisha ikakuja ngapi?
10.
10.
Ikakuja Chukua 10, ondoa 4, inakuja ngapi?
10.
6.
5 ya Mwenyezi Mungu. Mnyama akabadilisha ikakuwa ngapi?
11.
11. Chukua 11, ondoa 5, inakuja ngapi?
6.
Sio hesabu imetosha, tumeona ujanja ya huyu mnyama. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atakubaliana na haya mafundisho ya huyu mnyama wa nne atakuja kupokea mapigo saba ya mwisho.
Ya mwisho.
Ya mwisho. Ndio maana Ufunuo Yohana 18 anasema ya kwamba watoke katika
Katika Babeli. Katika Babeli.
Watoke katika system ama mafundisho ya huyu mnyama. Sawa? Tusomee pale mtumishi kama umeipata.
13:16. Haya inasema, naye wafanya watu wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mikono yao na wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Inasemaje? Twende.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Twende. Ni hesabu. Na hesabu yetu vile tumefanya tukichukua ya mnyama tukitoa ya Mwenyezi Mungu, zimekuja bado hiyo hesabu ya 666.
Sita.
Sawa? Ndio maana mwalimu mwenye alitangulia ni last Saturday alikuwa ameshakugusia akasema ya kwamba what is the meaning of the word o'clock? Sir,
Opposite.
ni opposite.
Opposite of clock.
Opposite o'clock.
The opposite of clock.
Yaani the word o'clock imeunganishwa majina ngapi?
Mawili.
Mbili. Ya kwanza ni
Oh.
Opposite.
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 Ya kwanza ni opposite.
Iko kando.
Ya pili ni
Opposite clock.
Clock.
Kwa hivyo wakati ambapo unaangalia saa yake utakuwa unaangalia opposite.
Opposite.
Sawa?
Opposite clock.
Ndio maana ukisoma tatu ya Mwenyezi Mungu yake inasema ngapi?
9.
9. So utakuwa umeangalia o'clock.
Opposite clock.
Utakuwa umeangalia opposite.
Opposite of the clock.
Sawa? Angalia kitu kingine ambayo alibadilisha utoto hatukuwa tumeigusia. Soma amri ya 4 ya Biblia. Pale pale hiyo kutoka ama ulikuwa umeshatoka pale.
Amri ya 4 ya Biblia inasema,
Umeruka ya tatu.
Na wewe
kumbuke siku ya Sabato.
Itakase.
kuhusu siku ya Sabato twende.
Kumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitakase.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi.
Kuendelea kumaliza. Siku sita fanya kazi, ufanye mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu.
Wachia pale, fungua katekisimu ukurasa wa ngapi? 133 mtumishi. 133 Catechism. Kitabu ambacho kinakubaliwa na mafundisho ya huyu
133.
133.
mwanamke.
133 inasema, amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Amri ya tatu.
Katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba. Oh, kumbe Wakatoliki wanakubaliana na amri ya 4 ya Mwenyezi Mungu ya kwamba pale zamani Mungu alikuwa ameweka siku ya saba iwe siku ya pumziko.
Pumziko.
Endelea.
Kama vile yeye mwenyewe alipopumzika siku ya saba.
Kama vile yeye mwenyewe alipofanya kazi siku sita akapumzika siku ya saba. Twende.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ilikuwa ni siku maalum
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Katika Agano Jipya ilibadilishwa
Siku ya kwanza ya juma, kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya Jumapili.
Siku hiyo ikawa ya Jumapili.
Ya Jumapili. Ya Jumapili.
Kwa hivyo tumekubaliana na Danieli ambapo anasema ya kwamba atasema kubadilisha majira na angalia ile uongo ingine ambayo alileta.
Sheria.
Hebu fungua hiyo hiyo Catechism ukurasa wa ngapi? 66. Lazima watu wawachane na hii mafundisho ya huyu mnyama, hata including the Trinity doctrine ambayo ameleta katika misingi ya wasaba, ya kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho,
66. Roho.
Mungu Roho.
kitu ambayo haiwezi kuthibitishwa na roho ya unabii pamoja na Biblia.
Maandiko.
Soma hiyo mtumishi.
Kichwa ni ubatizo. Mungu anamtaka inasema Mungu anamtaka kila mtoto
Inasemaje? Mwenyezi Mungu anataka kila mtoto, sikia. Mwenyezi Mungu anataka kila mtoto afanyiwe nini?
aishi katika neema yake.
Aishi katika neema yake.
Siku zote huzaliwa tukiwa bila ya neema rohoni kwa ajili ya dhambi ya Adamu na Eva.
Hivyo ni kusema kwamba tunazaliwa tukiwa na dhambi ya asili. Ubatizo huosha dhambi.
Ubatizo huosha dhambi.
Unapopatia imani unatupa uzima wa Mungu. Unatufanya tuwe watoto wa Mungu.
Inafanya tukue watoto wa Mungu.
Utatu Mtakatifu huja na kukaa ndani ya roho zetu.
Eti Utatu Mtakatifu huja na kukaa ndani yetu. Kwa hivyo wanakubaliana na lile fundisho la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Mungu Roho.
Hao ndio watatu ambao anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kila mtu abatizwe ili Utatu Mtakatifu uje ukaa ndani ya Endelea.
ndani yetu. Na huanza kutufanya tuwe watakatifu. Mungu anawataka watu wote wabatizwe.
Wabatizwe.
Kama tunataka kuokoka, ni sharti tubatizwe. Ni wajibu ya wazazi.
Sasa sikia pale, hapo ndipo kuna pointi yetu. Ni wajibu wa wazazi.
Ni wajibu ya wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha ya kwamba watoto wamebatizwa iwezekanavyo. Mtu yeyote ambaye atakubaliana na hilo fundisho, mtoto baada ya kuzaliwa akaenda, kuna mahali ambapo amesema kumwagiliwa maji. Hebu soma hiyo the next page.
Ubatizo ni nini?
Ubatizo ni nini?
Oh, ngoja.
Kuna mahali ametaja?
Kunayo. 40 wa 69, eh? Swali namba 40 nasema, unambatizaje mtu?
Mtu anabatizwa namna gani? Twende.
Inasema, unambatiza mtu kwa kumwagia maji.
Eti unabatiza mtu kwa kumwagilia maji Kichwani ukisema.
kichwani huku ukisema. Fulani.
Fulani, yaani unataja jina lake.
Taja jina. Na kubatiza kwa jina la Baba.
Na kubatiza kwa jina la Baba.
Na la Mwana.
Na la Mwana.
Na la Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Biblia inafundisha namna hivyo. Fungua kitabu cha Mathayo 3, tuangalie Kristo alibatizwa namna gani. Na kama kwa kweli ile fundisho la Wakatoliki ni ukweli, eh? Si Kristo alibatizwa baada ya kuzaliwa? Eh? Kristo alibatizwa baada ya kuzaliwa?
Hapana. Si alikaa.
Alikaa kidogo.
Si alikaa akawa mtu mzima.
Mpaka miaka 30.
Ndio akaenda kubatizwa. Soma mtumishi.
3:16. Inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Na tazama, Mbingu zikafunikia, akamwona Roho wa Mungu.
Twende. Akamuona Roho wa Mungu.
Akishuka kama hua, akija juu yake.
Akija juu yake.
Na tazama, Sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Na tazama. Oh. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu anafaa kubatizwa wakati ambapo ako mzima, amehubiriwa, ameamini Injili, amefundishwa nini maana ya ubatizo. Nini maana ya ubatizo? Lazima watu wafundishwe nini maana ya ubatizo kabla hawajaingizwa kwa maji. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atakubaliana na mafundisho ya huyu mnyama wa nne katika historia ya dunia atakuja kupokea mapigo saba ya mwisho. Si mubarikiwe watumishi.
Amina.
Tunataka tumalize mapema ili tuingie wakati wa maswali. Watu wanasema ya kwamba mnatufungia wakati wa maswali. Watu wako na maswali mingi na wanakosa muda mzuri ya kujibu. Kwa hivyo mimi nataka tuombe, tumalizie pale. Wakati ambapo tutapata nafasi, tutakuja kuingia Ufunuo wa Yohana 13, tukaweza kuchimba tuone huyu mnyama naye anasimamia nini. Pamoja na Ufunuo wa Yohana 17, huyu mwanamke anasimamia nini. Na hii bado. Kwa hivyo mafundisho ni mengi, muda ndio mchache. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakupa sifa na utukufu wakati huu. Asante kwa sababu ya lile fundisho ambalo ulifundisha, umekuwa mwaminifu wakati wetu. Mwenyezi Mungu, asante kwa kutuongoza katika kila jambo ambalo tumefanya. Mahali popote ambapo tumekosea, tunakuomba msamaha. May God bless you, Yesu, tunakuhitaji kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy.